Mi naitwa Michael Moturi na hii crew yangu inaitwa Michael Moturi Dance Hall. Sisi hudance sana sana, lakini huku kulikuwa kuna kaa baya, sasa tukaamua tu tupasafishe tu. Sasa tulikuwa nataka diseases kama hivi cholera, kipindupindu, na also huku kulikuwa kuna tupwa madawa, pads, mapampas, na hizo vitu zilikuwa zina ma chemicals. So sasa hapa palikuwa panafanyika hapa toxic flow. Sisi tukaamua tupasafishe na tuko nataka magonjwa juu watoto walikuwa wanakuja hapa wanachezea hii maji chafu. Na tungependa kuambia Wakenya penye wako wapasafishe na kusikuwa na uchafu. Lakini huku watu wengine wanakuwaga vichwa ngumu sana, hawezi safisha. Sisi tukisafisha wanakuja wanamwaga matakataka zaidi, alafu ukiongelesha wanakuongelesha vibaya.
Huyu mama hapa tukimwambia asimwage kitu hapa anatuangalia vibaya. Tukienda kidogo kidogo hivi kucheza mpira tunakuta ashamwaga maji. Sasa vile tulimwambia mara ya kwanza, ya pili tukamkuta tena, tukakuta hapa mandizi, avocado na maji mingi hapa. Na leo tena tumepata hapa jivu. Si tunasikia vibaya juu si tunachokanga hawezi kakuja kutusaidia.
Mimi ni Mkatoliki wa kanisa la Mama Maria Mama wa Mungu Embulbul, na niko kwa kikundi cha Mwanahaki na Amani, yani CJBC. Sisi ni watu wenye tunapenda haki na amani. Wakati niliona watoto wakitengeneza hapa, nilisikia vizuri sana na nikawa promise, nikawaambia siku ile nitapata pesa nitawaita wote watoto 15 niwapatie kitu ili waweze kuwa na huo moyo wa kutengeneza hapa hivi. Hapa haungeweza kupita uone ati kuna ladha, hata ladha nzuri kama hata ladha ya kuweza kusimama hapa, haungeweza hata kusimama hapa. Palikuwa pachafu sana. Lakini hapa hatuna discipline ya kuweka usafi kwa mazingira yetu pali tunaishi ama watoto wetu pali wanachezea. Hawa watu wenye wanakaa hapa hawawezi kuweka usafi kabisa, lakini hawa watoto ndio every morning wanaamka wanatengeneza, ndio saa 10 ikifika wanaweza kuja kuchezea hapo.
Unafeel aje kama wewe mzazi wa mtoto ambaye anaongoza hawa watoto?
Kwa kama vile saizi dunia imeharibika, ningeomba Mungu sana kulingana na venye hiyo talanta yake aliyo nayo, Mwenyezi Mungu hampatie huo huo moyo na amlinde na amuondolee shida zozote katika njia zake, haendelee kuwasaidia wenzake na mpaka pali Mungu atamfikisha.
Sisi tunakuwaga na mtu huyu tu inspire na shosho hapa.
Nĩguo tũrutaga wĩra ũyũ mwega mũno nĩ ũndũ wa korera na maũndũ marĩa mangĩ matarĩ mega.
Na yeye ndio mtu inspire, anatuambia tutoe hizi matakataka hapa juu huku kunakuwaga na uchafu na tunaweka huko mamae juu anatuambiaga maji inasimamaga hapa sana.
Ĩni tũkoya tũgekĩra makũnia-inĩ, ngari yoka tũgekĩra. Rĩu niĩ njokanagĩrĩria twana tũtũ.